Inawezekana wewe ni msiri mkubwa sana wa ndoto zako, lakini kuna watu ambao zile ndoto zako huwa unaziweka wazi kwao. Wale watu ambao unaweka wazi ndoto zao kwao, lazima kwanza ujiulize, je, hawa watu naowaambia jambo hili wana mchango gani kwenye maisha yangu? Wananionaje? Tuna mahusiano gani kwao? Na je, roho ya mwanadamu inaonekana? Kumbuka, moyo wa mwanadamu ni kiza nene. Kiza nene ambacho huwezi ukagundua ni nini haswa anawaza kwenye maisha yake. Kumbuka, unaporuhusu mambo yako ya ndani yawekwe wazi, hiyo ni hatari sana. Kumbuka, ndoto yako au kile kitu unachokiwaza kwenye maisha yako ndo future ya maisha yako. Unapoweka wazi ni sawa wewe unajiweka wazi kwa kila mtu ajue wewe ni nani, unataka kuwa nani na unataka kufanya nini. Kumbuka, asilimia kubwa ya wanadamu hapa duniani hawana roho nzuri. Roho nzuri ilishaondoka kitambo. Wengine wanaabudu Mungu lakini hawamwabudu kwa roho na kweli. Wamebeba watu na wanadamu na wanawaza kuwafanyia mabaya. Kumbuka, yale fikra unazoziwaza mbaya kwa mtu mwingine ni chanzo cha kukuharibia mambo yako. Watu wengi ambao wanapata changamoto sana kwenye maisha yao ni wale ambao wanawabeba watu na wanataka waharibie maisha yao. Kumbuka, wale watu wanaoharibu maisha ya watu ni wale watu ambao hawataki wewe ufanikiwe. Wale watu ni wengi sana hapa duniani. Usipoweza kutumia fahamu na akili ya namna ya kuficha maisha yako na kuyafanya yasiwe wazi ili watu wasije wakajua na kuyatumia kama udhaifu wa kukuponda wewe, utaumia sana hapa duniani. Naamini leo utaanza kupata namna ya kuficha maono yako. Najua leo utaanza kutafuta namna ya kubadilisha hatima ya maisha yako. Najua leo utaanza kutafuta namna ya kutoweka wazi mipango yako ili watu washangaa imeshatimia. Na hii ndo kanuni pekee ya kufanikiwa. Na hivyo hivyo kwenye mahusiano yako, usiweke mambo ya mahusiano ya ndani wewe na mwenzi wako, aidha chumbani au kwenye maisha yenu ya kawaida, uyaweke wazi. Hii itatengeneza sintofahamu kwa watu wengi, italeta migogoro, chokochoko na maneno yasiyo ya maana kwenye maisha yenu, na hii italeta utengano. Sikiliza mambo yaliyo sahihi, yasiyo sahihi yapuuze, achana nayo, na hii itasaidia sana ndoa yako. Ndoa yako ni kitu cha thamani zaidi ya almasi. Kilinde. Asante sana.